Ready to serve.
Imesalia tu miezi 2 na siku za kuhesabu kabla ya uchaguzi wa uwenyekiti wa Afrika AUC kuandaliwa katika makao makuu Addis Ababa. Ni kinyang'anyiro ambacho kwa sasa kimeweka wazi wagombea wawili kati ya watatu kupimana nguvu zaidi, akiwemo kinara wa ODM Raila Odinga na waziri wa masuala ya kigeni wa Djibouti Mohamed Yusuf, baada ya mgombea kutoka Seychelles kudondoka na kumuunga mkono Odinga.
I withdrew my candidacy from the African Union chairpersonship race due to health reasons in July this year. I would not have been able to withstand the pressure that goes with the position. Today, I want to lend my support to His Excellency Raila Odinga as he travels far and wide along the continent to spread his message of Pan-Africanism, of peace, security, prosperity for all the continent and its citizens.
Kufikia sasa hivi imebainika wazi kuwa mjadala wa kina wa wagombea hao watatu utafanyika tarehe 13 mwezi huu kupitia vituo vya runinga kutoka makao makuu ya AU Ethiopia, lengo kuu likiwa ni kuwashawishi marais wa Afrika kupata uungwaji mkono na pia jinsi watakavyotekeleza masuala ya Afrika kwa ubunifu ikiwa watapata nafasi ya kuhudumu.
As the African Union candidates public debate, dubbed Mjadala Africa nears, having been scheduled for 13th December 2024 at the AU headquarters, we wish the Honorable Raila the very best.
Rais wa Kenya William Samoei Ruto pamoja na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi wanaonekana mara kwa mara kutia juhudi za kuhakikisha kuwa Raila Odinga anapenyeza kwa upande wake, Raila akizuru mataifa mbalimbali na kukutana na marais kutoa ushawishi zaidi. Ushindi wa Raila Odinga unaonekana kuwa utapunguza joto la kisiasa nchini, hasa ikizingatiwa kuwa ana ushawishi mkubwa dhidi ya serikali na pia rais kupata uungwaji mkono kutoka kwa wafuasi wake katika uchaguzi wa mwaka 2027, ingawa kunao Wakenya wanaunga mkono, wengine wakiipinga azma hiyo. Kufikia sasa hivi Mohamed Yusuf anatarajiwa kuupata uungwaji mkono mkubwa kutoka mataifa yanayozungumza lugha ya Kifaransa na pia za Waarabu, na ambayo ndiyo mataifa yana ushawishi zaidi katika kinyang'anyiro hiki, jambo ambalo linaendelea kudidimiza matumaini mengi ya Odinga. Kwa upande wake, Raila ameweka wazi tajriba yake ya kutoa uongozi mwema, ikizingatiwa alihudumu kama mbunge maalum wa masuala ya miundo msingi. Lakini swali ni je, nani ataibuka kidedea? Ni maswali yatakayojibiwa tarehe 25 mwezi Februari mwaka ujao. Fredrick Wambua, Undugu TV.